Kwa jina naitwa Hadija Abdallah Fadhili, ni mzazi wa mwanafunzi Buthaina Mustafa Omar. Anakwenda Uturuki na chuo chake ni ISIC. Kwanza wakati yuko form 3 Buthaina, tulikuwa tuna future na mume wangu ambaye ni baba yake, atakapomaliza kidato chake cha sita tumtafutie wapi akasome chuo mtoto wetu. Lakini kwa bahati Mungu akajalia, wakati yuko form 4 Global Link ilienda shule yao Al-Haramaini. Walipofika pale waka advise pamoja na kutoa vile vipeperushi vyao, wakawapa maelezo nchi zinazohitajika, masomo wanayotaka. Kwa hiyo waliwaambia msikubali kumaliza form 4, jitahidini mmalize form 6 ili muweze kuimprove vizuri. Mwenyezi Mungu alijalia akamaliza form 4 vizuri, akamaliza form 6 vizuri. Baada ya kumaliza, kulikuwa tayari kuna fomu walizitoa wao wazijaze Global Link kwa kila mwanafunzi mwenye uhitaji. Kwa bahati tukapigiwa simu na Zulfia. Umeona, alipotupigia simu tayari tukatoka tukenda, mimi na mume wangu. Tulipofika pale tukapewa maelezo, tukamwita mwenyewe, ameridhia. Basi wakatufanyia prosesi zote ambazo zinazohitajika, tukaanza moja baada ya jingine. Mwenyezi Mungu kajalia tumefikia mpaka malengo, tumefanya vizuri, tumelipa wanachokitaka. Yani kila tunaloambiwa unatakiwa uende kwa step moja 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 tayari. Tumekwenda kwa hatua, tunamshukuru Allah. Tumekuja zetu kwa tua visa, tumepokelewa vizuri na tumefanya vizuri. Alikwenda katika sehemu za historia, makumbusho, ambapo na mimi kama mzazi nilishiriki na nimeshiriki kwa kufarajika. Nimefurahi mimi mama, nimefurahi. Kwanza matarajio yangu mwanangu wasome afikie pale level ambayo anayoikusudia. Level yake ni kumaliza digrii ya tatu. Na mimi mzazi nataka mwanangu afikie hiyo level ambayo niliyokusudia ni digrii yake ya tatu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni malengo yangu, mwanangu amalize katika hali ya usalama, katika hali ya utulivu, ambao usalama tuliokuwa tumeupata huku, natarajia mwanangu kule akaupate zaidi, kwa sababu kule tayari mabadiliko yatakuwa kuliko huku alikotoka nyumbani. Hayo ni matarajio yangu kwa mwanangu, ili afikie malengo yake ambayo yale aliyoyakusudia. Kama mimi mzazi nataka mwanangu na mimi afikirie malengo niliyoyakusudia kama na mimi mwenyewe mzazi. Naishauri serikali, wakati kuna scholarship wanazo na kuna hii Global Link, ni kuungana nayo. Zanzibar wanapata scholarship za wanafunzi, lakini wanapata scholarship ambazo kwa wanafunzi kwa viwango hawapati ambao walikuwa hawana viwango. Wao wana wanafunzi ambao wanawatarajia wao wenye wani ya kwanza, wani ya pili, ndio wanawapa scholarship. Sasa unakutia hata kama mwanafunzi kapata pengine division 2 haikuwa nzuri kiivo, anatamani kuondoka. Sasa inabidi inakuwa ngumu kuondoka kwa sababu mzazi hana uwezo wa kuweza kuafford ile safari ya kuondoka mwana. Lakini ili mimi naomba washirikiane na Global Link ili wanafunzi wote wenye uhitaji wa kupata nafasi ya kusoma vyuo vya nje basi waweze kupata. Hayo ni maoni yangu kwa Zanzibar. Ushauri kwa binti yangu, kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye ambaye atakayemuongoza kwa kila jambo. La pili, usikivu. La tatu, heshima kwa wanafunzi na kwa walimu pia, na kuzingatia masomo yake kwa sababu ndicho alichokiendea. Kwa hiyo huu ni ushauri mkubwa kwangu. Furaha, upendo wangu, heshima kwa mwanangu ni kumuona anaendelea na ana heshima na anaheshimu yale ambayo aliyoyaendea.